Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 9 ambayo ninaenda kuyaomba pamoja nawe. Unakuja na mimi Pastor Myamba, na sasa naenda kusoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 na kuendelea. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, na mkisha kuyatimiza hayo kusimama. Sasa yamkini kuna hali ya uovu wa nguvu za giza ambao umejidhihirisha kwako usiku wa leo. Unaenda kukutana na maombi haya ya saa 9 ambayo yanaenda kukutana na kila hila za uharibifu na kufuta hila zote za uharibifu. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yale majeshi ya pepo wabaya yaliyojiinua kwako, yamkini yamekuja katika ndoto, yamkini yameinuka tu. Unaona kuna hali fulani inaendelea ndani yako isiyo ya kawaida. Unaona tu kuna hali ya uzito, uchungu, wasiwasi, mashaka, hofu. Yote ni majeshi hayo ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yanaleta upandikizo wa uharibifu. Yamkini umeingia tu katika hali ya hofu, wasiwasi na mashaka. Yamkini kuna ugonjwa umekamata ghafla ndani yako. Yamkini kuna ndoto ghafla umeiota imekukosesha amani. Yamkini kuna uharibifu wote unaoendelea ndani yako. Napoenda kuomba na wewe, maombi haya ya saa 9 usiku ni maombi ya hatari sana katika ulimwengu wa roho. Tunaharibu na kuteketeza na kuangamiza ili kupanda na kujenga. Sasa naenda kuomba kwa ajili yako na maisha yako na uzao wako katika ulimwengu wa roho. Kama kuna muunganiko wao wote wa kichawi, wa nguvu za giza, wa roho za kuzimu, ninaenda kuukata leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu na maombi haya ya usiku wa saa 9. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya neema ya ajabu ambayo umeiachilia usiku huu. Nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda sasa katika nyua za mtoto wangu huyu, roho ulionipa kusimama kwa ajili yake, e Bwana, ukanipa mafuta kwa ajili ya kutumika kwa ajili yake Mfalme. Nami nakuja kwa mamlaka ya kikuhani na mamlaka ya kinabii uliyoiachilia ndani yangu kwa ajili yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na kila falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayokushikilia, yanayokutesa usiku wa leo, yanayokutesa maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za uharibifu tunazing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaharibu roho za magonjwa, ninaharibu roho za uharibifu, uharibifu wao wote wa kichawi, wa nguvu za giza, mapepo ya wayo yoyote, kuzimu iwayo yote iliyojiinua usiku huu wa saa 9 ndani ya maisha yako. Ninaharibu kazi za kuzimu, ninabomoa kazi za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Uwe uchawi wa namna yoyote uliojidhihirisha ndani ya maisha yako na kuachilia mateso ndani yako, katika jina la Yesu ninabomoa roho za uchawi, ninaharibu nguvu za kichawi ndani yako, ninabomoa hila za kichawi, muunganiko wao wote wa kichawi ninausambaratisha usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaharibu falme na mamlaka yote ya giza ndani yako. Ninaenda kinyume na muunganiko wa kichawi na hila zote za mizimu. Ninaenda kinyume na mapepo ya ukoo na uchawi unaotembea katika ukoo wako katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya kichawi, vifungo vyote vya nguvu za giza vilivyokushikilia usiku wa leo, ninaamuru vikutoke sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Homa ya ghafla iliyokujia usiku wa leo, ninaamuru ikutoke Sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, hofu ya ghafla iliyoingia ndani yako usiku wa leo ninaamuru ikutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Katika maombi haya ya hatari, ninasambaratisha, ninakata kata kamba za kuzimu na mauti, ninaharibu mipango ya giza, ninateketeza enyi wakuu wa anga, ninawang'oa leo, ninawaharibu leo, ninawateketeza leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatandika kila kazi za kuzimu, ewe Lucifer na malaika zako na mapepo yote mnaoleta uharibifu ndani ya mateso, ndani ya maisha haya na kuachilia mateso, ninawang'oa ewe Lucifer na malaika zako, ninawateketeza kwa moto, ninawaangamiza kwa moto katika jina la Yesu. Ulileta maajenti wa kichawi kuleta mateso ndani ya maisha ya mtoto huyu, katika jina la Yesu ninasambaratisha roho za magonjwa, ninasambaratisha roho za mauti, ninasambaratisha roho za hofu, wasiwasi na mashaka kwa jina la Yesu. Kila pando ulilolipanda ewe shetani na malaika zako ninaling'oa kwa jina la Yesu. Pando liwalo lolote ambalo hajalipanda Baba ndani ya maisha haya ninaling'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaharibu mapando ya kichawi, ninaharibu mapando ya uharibifu yaletayo hofu, yaletayo mashaka, yaletayo wasiwasi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Kila mapando ya uharibifu ninayaharibu leo katika jina la Yesu, ninayaangamiza sasa katika jina la Yesu, ninayateketeza mapando yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru maana umesema lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote tutakalolifungulia duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Ninaenda kufunga roho za mateso sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga roho za mateso ndani yako, mateso hayo yote yaliyojiinua ndani ya maisha yako usiku wa saa 9 katika jina la Yesu. Bwana ameachilia uweza na nguvu zake na moto usio wa kawaida kushuka ndani ya maisha yako na kufuta roho za mateso, kila aina ya mateso yaliyokushikilia ninayaamuru leo yakatike kwa jina la Yesu. Ninayaamuru leo yasambaratike. Mateso ya kila namna toweka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Toweka enye mateso katika jina la Yesu Kristo. Ng'oka enye mateso kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mahangaiko ambazo mmeachilia ndani ya maisha haya, enye mapepo toweka kwa jina la Yesu. Kila hila za uharibifu ambazo mmeleta hali ya kujisikia vibaya, kuna mtu mmoja anajisikia vibaya sana hivi ninavyoongea, ninapambana katika ulimwengu wa roho na kilichokushikilia kwa kuachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, uwe huru kuanzia sasa. Ninatamka uhuru wako, ninatamka uhuru wako. Ninaona shetani akianguka kama umeme, akitandikwa, akiteketezwa, akiangamizwa. Ninaona kazi za kuzimu zikiteketea ndani yako. Ninaona kazi za kichawi zikiharibika ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ile mauti ambayo shetani alitaka kuipanda ndani ya maisha yako, nimeiona ikifutika sasa. Imefutika kwa jina la Yesu, imefutika kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana unaleta urejesho. Ninaenda mbele zako Bwana usiku wa saa 9 wa vita, ninaenda kuikomboa ndoa iliyoibiwa katika jina la Yesu. Nakomboa mahusiano yaliyopotea katika jina la Yesu. Ninafuta machozi katika ulimwengu wa roho ya ndoa hii. Kuanzia leo ndoa hii naitia amani, furaha na ushindi. Hakutakuwa na uharibifu tena katika ndoa hii. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, roho za kichawi mlioshikilia ndoa hii, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Achilia ndoa hii sasa. Ninaamuru ndoa hii iwe huru. Achilia ndoa hii sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mahusiano yaliyopotea yanaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Ndoa iliyoibiwa, mahusiano yaliyoibiwa, amani iliyoibiwa, kicheko kilichoibiwa katika ndoa hii, ninakikomboa kile kicheko kwa damu ya Yesu. Ile amani inakombolewa sasa, uhuru wa ndani, furaha, amani na ushindi katika jina la Yesu. Ninasambaratisha roho za kikahaba, ninasambaratisha roho za kutokuwa waaminifu katika ndoa, ninazikata kata, ninakata muunganiko wa uharibifu katika ndoa kwa jina la Yesu. Roho za kikahaba zinazoingilia ndoa ninaziamuru Leo katika usiku huu, enyi malaika na nguvu za giza mletao uharibifu katika ndoa hii, mapando yenu ninayang'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaiweka ndoa hii kuwa na furaha na amani na ushindi. Ninaikomboa ndoa hii kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikomboa ndoa hii kuanzia leo, amani inaingia na ushindi unadhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yupo mtu mmoja mwenye maumivu makali sana ya mahusiano, yuko kwenye maumivu makali yasiyo ya kawaida kwenye mahusiano ya ndoa yake na uchumba, katika jina la Yesu Kristo. Enyi maumivu, enyi mapepo mletao maumivu makali, kwa jina la Yesu ninawang'oa katika jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, enyi mapepo, toweka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo ndani ya maisha haya. Enyi maumivu, toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo maumivu yatokanayo na mahusiano yatoweke kwa jina la Yesu. Ninaachilia pumzi ya amani itokayo kwa Kristo Yesu ndani ya maisha yako, iletayo amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako. Ninaenda kinyume na roho zote za uharibifu, roho za magonjwa yaliyojiinua ndani ya maisha haya. Ninayafuta yale magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta hofu za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninazifuta zile hofu, kila mapandikizo ya kichawi na nguvu za giza, roho za kuzimu zinazoleta mateso. Maana kuna mtu mmoja anayo hofu ya magonjwa, ni mateso kutoka kwa Lucifer na malaika zake. Kwa jina la Yesu, enyi malango ya hofu mnaofunguka kuleta mateso ndani ya maisha haya, mwisho leo ninayafunga enyi malango katika jina la Yesu. Ninawang'oa enyi malango mlioinuka na kuleta uharibifu na hofu na mashaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako, mfalme wa amani, Mungu wetu na Baba yetu. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa yale mambo makubwa unayoyaachilia usiku huu wa saa 9. Ninaona Bwana milango ikifunguka. Ninaenda kuongea na malango ya kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi malango ya umaskini mnaofunguka katika ulimwengu wa roho, tunayafunga malango ya kuzimu yanayoleta umaskini na hali ya mateso kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za umaskini, ninaenda kinyume na roho za madeni, roho za kumilikiwa katika ulimwengu wa roho ninazifuta kwa jina la Yesu. Enyi roho za madeni mliokamata maisha haya, ninaamuru madeni toweka. Enyi mapepo mliokamata maisha haya na kuleta madeni, toweka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mlioshikilia maisha haya na kuleta madeni, toweka kwa jina la Yesu. Enyi roho za madeni, ng'oka. Ninawang'oa enyi roho za madeni ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Roho za madeni na kudaiwa, mnaosimama kama roho mnaoleta mateso kwa jina la Yesu, leo ni mwisho. Ninawaangamiza enyi roho za madeni, ninawateketeza usiku wa saa 9, ninawaangamiza kwa jina la Yesu. Ninaangamiza roho za madeni na kudaiwa kwa jina la Yesu. Ninafuta madeni katika ulimwengu wa roho. Bwana amenipitia mafuta kutangaza kufunguliwa kwako na kuwekwa huru kwako. Ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza uhuru wa ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza kutokudaiwa kwako tena. Ninaita nguvu zako Roho Bwana zikatembee kwenye maisha haya, ukainue msaada, ukalete msaada kutoka patakatifu, iwe kwa kusamehewa, iwe kwa kulipa, iwe kwa jambo liwalo lote, iwe kwa milango mikubwa kufunguka ili madeni yaweze kulipwa. Baba, ninatamka milango kuwa wazi katika jina la Yesu. Ninatamka milango na malango kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaifungua milango katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru milango kuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Asante kwa kibali chako kwa jina la Yesu. Sifa na heshima ni zako Mfalme. Baba, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Ninaona Bwana ukifuta madeni katika ulimwengu wa roho. Ninaona madeni yakifutika. Ninaona watu fulani wakiacha kumdai mtu mmoja. Ninaona Bwana kuna mtu mmoja anadaiwa na kundi la watu. Lile kundi ghafla linapatana kumsamehe kwa jina la Yesu. Ninaona Baba, ninakushukuru kwa neema yako.
Asante kwa uweza wako, sifa na heshima ni zako katika usiku wa saa 9. Baba, ninaenda kinyume na roho zote za kichawi zilizokamata maisha na familia, ninaziamuru leo kung'oka sasa. Ninaona kuna familia moja ambapo wakianza kuumwa wanaumwa familia nzima kwa kupokezana, na muda mwingine wanaumwa wote kwa pamoja. Roho Bwana ananionyesha hiyo familia. Ninaenda kuomba sasa, na ni ukombozi wenu usiku wa saa 9 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninayafuta magonjwa kwenye familia, ninafuta magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa hayatanyanyuka, magonjwa hayatasimama, ninayafuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Rikanta babariando rianda rababuza, ninayafuta madeni yote, ninayafuta magonjwa yote, ninayafuta mateso yote kwenye hii familia. Yapo magonjwa yanayopokezana, yapo madeni yasiyo ya kawaida, ninayafuta magonjwa, ninayasambaratisha madeni kwa jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa kupokezana kwenye familia kwa jina la Yesu, mwisho leo hakutakuwa na magonjwa tena. Ninayafuta yale magonjwa katika ulimwengu wa roho, ninayaangamiza, ninayateketeza, ninayaseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba nakushukuru, asante maana umekwisha kuyafuta magonjwa na madeni, umekwisha kuyafuta katika familia hii. Baba asante, maana ninaona uhuru wa ndani, ninaona uhuru wa ndani, ninaona wingu lako limeachiliwa, ninaona wingu lako limeachiliwa. Roho Bwana, ninaona wingu limeachiliwa kwenye familia hii. Baba nakushukuru kwa rehema na neema, asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vyako. Baba nasema asante kwa ajili ya maombi haya. Umesema lote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia tayari limekuwa la kwenu. Na kushukuru Mungu aliye hai, maana ninaona familia zimetulia, ninaona sasa ushindi umeachiliwa kwa mmoja anayenisikia wakati huu, na ninatamka ushindi wako utakapoamka na siku hii ya leo haitakuwa ya kawaida. Kile utakachokishika, chochote utakachokishika kinaenda kufanikiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Unaenda kuona namna ya mafanikio isiyo ya kawaida. Kuna mtu mmoja anaona uhuru wa ndani umeingia ndani, ile hofu imetoweka, amani imeingia ghafla ndani. Ninaona ushindi umeingia ghafla ndani. Kuna mtu mmoja mahusiano yamerejea, yaliyopotea kwa mume wake na mke wake yanarejea, yamekwisha kurejea, na utadhihirisha kwa namna isiyo ya kawaida ushindi uliojidhihirisha katika mahusiano haya. Baba nalibariki na kuliinua jina lako, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku huu wa saa 9 mwema. Amen.